Kanunua Masha, mimi nimeonyesha mpaka mifano. Au mpaka nikuonyeshe na message za miamala. Maana nikakuonesha ziko live tu hapa.
Milioni 150.
Ngoja bana, kamera sasa ataona wewe kamera, message za miamala, hebu njooni jamani. Sio mkasema. Njooni. Sasa kamera itaona, haiwezi kuona.
Mimi
Utazoom.
ataizumu baadaye.
Haya, hii hapa.
Atakuja izumu baadaye.
Mimi nakuonesha hizi hapa.
Atakuja atachukua kati.
Original kabisa. Masha hizi hapa, Masha love.
Masha. Jamani, Issa anaonyesha muamala wa Masha.
Masha, Masha love, Masha. Hizi hapa. Wes brother.
Milioni 150.
Wes brother.
Kweli.
Wes nani?
Kweli.
Hii hapa ni bei gani shehe yangu? Hii ni bei gani?
Milioni 40 hiyo.
Acha tena anza tulisita pale. Bei gani?
40.
Hapa huyu nani?
Masha Ali Ngubi.
Masha Ali?
Ngubi.
Huyu ni nani?
Issa Halifa Tambuu ya kwanza.
Alifa ya kwanza hiyo. Haya, tunakwenda ili siti ya pili. Bei gani?
Milioni 70.
Tunaendelea shehe, wewe tulia hivyo hivyo. Maana unajua si watu wanafanya. Hii ni bei gani?
70.
Kutoka nani? Masha Ali.
Masha Ali
Anaitwa Masha Ali Ngumbi, watu hawamjui.
Ngumbi.
Ngumbi. Watu hawamjui, ndio jina lake halisi.
Ngumbi. Jamani, miamala mimi naiona Issa Halifa Tambuu.
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Lakini saa 9:10 umeona hii kadi imekuja katika njia gani?
PDF.
Ukiona kadi imekuja kwa njia PDF, hiyo ni original kutoka kwenye mamlaka, maana imetoka kwenye poto yake. Umenielewa eh?
Oh, kweli.
Ambao kimsingi kadi ukiifungua inakupa taarifa shehe, si huyu anaitwa Masha Ali Ngumbi, Masha Ali Ngumbi. Lakini kuna QR code hii, ukiskani unapata taarifa.
Okay. Bana, taarifa za kweli bana.
Kwa hiyo Tanzania tu ni sasa shida kwa hiyo mimi nimekwambia sishiriki kwenye vitu ambavyo havijanyooka.
Bana,
Mimi nanyooka. Kama una pesa unakuja tunafanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuambia eti oh sasa ndio kwamba ndo Masha aje nataka nikodi gari au sio tukodishi magari.
Unajua nimeshtuka.
So umeona vitu kwa mfano, kwa ushahidi.
Miamala mimi nimeiona.
Kwa ushahidi. Kwa ushahidi, si ndio?
Kwa ushahidi kabisa.
Haya, waoneshe sawa Tanzania.
Bana,
Kwa hiyo vitu jamani viko live bila chenga.
Masha popote umekuwa umeshikilia, naweza nikasema hivyo, usukani kwa wauza magari hapa Tanzania kwa muda mrefu sasa. Naweza nikasema hivyo kutokana na ubora ambao uko nao, na tusikie drama zozote za ajabu ajabu kutoka kwako, na tukisikia lazima tusogee pia. Pengine hasa hii inamaanisha nini hasa kwenye biashara yako?
Kwanza kitu kikubwa ni kuwashukuru wale wanaokusupport kwa sababu hauwezi kufanya vizuri kama hawakuungi mkono watu.
Kweli?
Yaani ukiona unafanya vizuri kuna watu wengine wanapelekeana taarifa kwamba mtu fulani ni mzuri sana. Umenielewa? Na bahati nzuri wanasemaga, sio bahati mbaya, kwamba wema huwaga unatembea polepole lakini ubaya unakwenda kwa kasi sana. Kwa ukiona hivyo tunafanya vizuri na ndio maana uzuri wetu unawafikia na tunaendelea kuwa namba moja kwa wauza magari kwa Tanzania sasa hivi.
Sana.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo nimeshtuka baada ya kuvisikia kutoka kwako, nimeona juzi umemuuzia Masha gari. Of course sina experience nzuri kuhusu ni gari gani ile, pengine kwa mtu ambaye kutazama utaielezea kwa undani zaidi. Lakini drama mambo yanazungumzwa pale kwamba bana ile gari kadi yake ni feki na vitu vingine kama hivi. Nataka tuanze kwanza ukaribu wako na Masha, ilikuwaje hasa akaja kuchukua gari kwako?
Mi watu wengi wamekuwa washikaji zangu haswa ama wa celebrate na washukuru sana, wamekuwa wanatusupport na tuunga mkono. Wamekuwa ni familia, tunapigiana simu, tunasalimiana. Lakini pia kikubwa zaidi ni wale ambao unaona wanaona atatambua anafaa kufanya naye biashara. Kwa hiyo mimi nashukuru wengi tunafanya nao biashara sana, nashukuru sana. Wote tunafanya biashara, mimi nawaunga mkono na wakaribisha sana Tambuu Motors. Lakini kwa Masha ni mshikaji wangu ananiambia Tambuu anataka gari kali kwenye zawadi yangu ya birthday, nikamwambia sasa hivi bwana gari nzuri ambayo at least hata ukiweka pesa yako inakuwa iko salama, tukae kwenye Toyota. Akaniambia Toyota gani? Nikamwambia Toyota, kama tuchukue Prado. Nilimtumia baadhi ya magari lakini akachoose Prado 2024. Kwa hiyo akasema ya tuchukua ile pale, nikasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo nikamtumia picha, akaielewa, akasema ikifika tu tarehe mimi nitakuja kulipia. Nikamwambia bwana karibu. Nikamwambia lakini mimi angalizo, kama huna hela usije. Mimi nahudumia mtu mwenye hela tu.
Ulimwambia kabisa?
Nimwambia kabisa mimi bwana mambo ya show off sijui ile sijui gari ni mimi sifanyagi hiyo. Na nadhani hata watu sheniona mimi eti kuna sehemu sijui mtu sifanyagi hivyo. Kwa hiyo yeah, ukiona mimi kwangu mtu amekuja, yani ujue amelipa pesa na amepewa.
Sije kuona.
Na bahati nzuri sisi hatuna utaratibu wa kukopesha. Sisi hapa ni cash by cash.
Cash by cash.
Kwa ukiona mtu amechukua gari Tambuu, mzee ni amenyoka kabisa ya.
Amenyoka. Kwa Masha ilikuwaje hasa? Pengine kwa mtu ambaye afahamu, labda ilikuwa ni kiasi gani, au labda makadirio kwa mtu anataka gari kama ile ilikuwa ni pesa kiasi gani?
Ile ni Prado inaitwa 150 2024.
Ndio.
Ilikuwa na kilomita sikumbuki, lakini kilomita zake ni 10,000 ni elfu ngapi hivi. Gari ni nzuri ile pale, tumeuzia milioni 150 tu.
Tumemuuzia milioni 150.
Gari ya Masha ni milioni 150.
Yes, milioni 100. Nisikilizeni nyewe mnaopinga, mnaosema nini? Gari ni milioni 150. Sasa kila kitu si, biashara magari unajua iko wazi she. Angalia kwenye minada gari inauzwa wapi Japan. Angalia assessment ushuru wa mamlaka yetu ya mapato Tanzania TRA, bei gani? Angalia port charge, angalia wharfage, angalia gharama. Yaani gari, gharama ya gari iko halisi, sio tu kupinga pinga. Jumlisha zile zote, kusanya, utaona bei ni kiasi gani. Kwa hiyo bei ni ile ambayo nakutajia ndo bei halisi na ndo bei zake hiyo gari.
Na Masha alitoa cash.
Yeah, amelipa, no, so cash, amepitia bank, so cash.
Oh, benki akamaliza kila kitu.
Akamaliza kila kitu.
Hakutaka mkopo.
Pata mkopo.
Kwa nini watu hawataki kuamini kwamba Masha ile gari ameinunua yeye?
Sasa wataki kuamini sikutokana na watu wa macelebrity. Unajua ni waongo wengi. Kwa hiyo wamebeba ile dhana ya kila celebrity muongo, basi na Masha naye muongo. Lakini hapana.
Ndio.
Tunashukuru mteja wetu bwana ametulipa cash, tumemfanyia usajili, tumemkabidhi kila kitu ambacho kinahusiana na gari lile.
Gari ile.
Yeah.
Watu tuanzie kwenye kadi pale. Watu wakaanza kusema bana ile kadi itakuwa ya AI, Issa ametunga na Masha ili iweze kama mchezo. Kwa nini maneno kwa vile?
Mimi siku zote nimewambia mimi si mtu, yaani mimi si muumini wa kusema kuna kiki sijui, kwa sababu kwenye level ya kiki nishavuka.
Yeah.
Mimi nafanya biashara, mimi ni mfanya biashara. Na wajibu wa kumhudumia mteja wangu vile ambavyo ametaka.
Ndio.
Kwa hiyo ile kadi ni original, nadhani tu ni kutokujua. Unajua mamlaka yetu ya mapato TRA walifanya maboresho na mabadiliko kidogo ya system ya kuhusiana na magari. Kwa hiyo zile ni kadi mpya. Lakini wameziwekea utaratibu mzuri tu, kwa sababu katika ile kadi kwa chini pale kuna balcony, kuna wanaita ni balcony kwa ajili ya kuskani, inaitwaje?
Oh, hivyo QR code.
Balcony, QR code kwa ajili ya kuskani. Kwa hiyo ukiskani pale taarifa zote unazozipata.
Yeah.
Ukiskani tu unaona gari ni Masha, gari ni ya lini, unaona yani kila kitu kiko wazi kabisa. Wameweka pale TRA, utaratibu ni mzuri kabisa.
Zile details ambazo ziliweka ni ndo zenyewe.
Ndio zenyewe kabisa, ile kadi ni original na haina QR code pale ya kuskani. Kwa hiyo ni watu tu wenyewe kuskani. Lakini ile ndo kadi original ambayo inatolewa na mamlaka yetu ya mapato ya Tanzania TRA. Kwa sasa hivi ni kadi mpya zile. Kwa hiyo mtu anakuambia AI, unamwangalia unaona huyu bwana. Lakini pia sana najiuliza AI ina maana tumewekea mpaka risiti za CRDB. Sasa sijui nao ni AI na
Kweli. Forgery ya kiwango cha juu sana ile.
kwa nini sasa tufanye hivyo? Yaani iliweje? Mimi siwezi kushiriki kwenye kitu kama hicho.
Eti.
Kabisa kabisa. Mimi huwezi kunitoa ukanipeka kushiriki. Ili iweje sasa? Yeah, iko hivyo.
Kuna namna yote ambayo labda pengine Masha alikucheka akasema bana mbona kama sasa au ni kweli unajua yule
Aliingia uoga, aliingia uoga. Bwana itambue hii gari au nikamwambia Masha achana na vitu viko sawa. Lakini bahati nzuri na yeye ananiamini akajiridhisha akasema kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mimi nataka wamwambie, nataka niwaambie mashabiki zake wamheshimu yule. Sasa hivi ana hela Masha. Ana namna gari mpaka milioni 150, sio mchezo. Nyumba hiyo Kinondoni.
So mwepesi.
Kwa hiyo amefanya kitu kizuri, mimi nimefurahi. Lakini namkaribisha sana Tambuu Motors na hata watu wengine tunawakaribisha Tambuu Motors. Tuna ofa nzuri pia, lakini umeelewa. Lakini sio tu gari za milioni 100, tunazo mpaka gari za milioni kuanzia 10. Kwa sababu akasema mimi bana na hela ndogo siwezi kwenda kwa Tambuu. No, no, no. Sisi tumejitahidi kumhudumia mtu yoyote yule.
Wa kila rika.
Kila aina. Kwa hiyo ili mradi apate tu huduma nzuri, apate na gari nzuri. Yeah.
Before ya kufanya tukio lake, kwa maana alipanga siku ya birthday yake na akasema atajizawadia zawadi. Kuna rafiki yake Gigi of course inajulikana na alizungumza akasema kuna mtu kesho atajizawadia gari feki. Umeona, na wewe ndio mtu ambaye umemuuzia pia. Kwako wewe hasa ulijisikia kitu gani wakati ukiona kuna mtu ambaye amemaliza kutoa pesa afa anaambiwa kule ni feki?
Sasa unajua huwezi kukosa watu kwa kusema vibaya na kwa kusema vizuri. Unajua duniani hapa wanaambiaga siku zote kusema vibaya ni sehemu ya maisha, lakini hata kusema vizuri ni sehemu na maisha.
Ya maisha pia.
Na hauwezi kumkataza mtu kuzungumza, ili mradi tu havunji sheria, hatukani, unamwacha tu azungumze. Sasa Gigi kazungumza kwa upande wake, utamkatalia? Wakati kasema, lakini gari kweli kanunua Masha, mimi nimeonyesha mpaka mifano. Au mpaka nikuonyeshe na message za miamala. Lakini akakuonesha ziko live tu hapa.
Milioni 150.
Ngoja bana, kamera sasa ataona wewe kamera, message za miamala, hebu njooni jamani. Sio mkasema. Njooni. Sasa kamera itaona, haiwezi kuona. Utazoom.
Ataizumu baadaye.
Haya, hii hapa.
Atakuja izumu baadaye.
Mimi nakuonesha hizi hapa.
Atakuja atachukua kati.
Original kabisa. Masha hizi hapa, Masha love.
Masha. Jamani, Issa anaonyesha muamala wa Masha.
Masha, Masha love, Masha. Hizi hapa. Wes brother.
Milioni 150.
Wes brother.
Kweli.
Wes nani?
Kweli.
Hii hapa ni bei gani shehe yangu? Hii ni bei gani?
Milioni 40 hiyo.
Acha tena anza tulisita pale. Bei gani?
40.
Hapa huyu nani?
Masha Ali Ngubi.
Mashali?
Ngubi.
Huyu ni nani?
Issa Halifa Tambuu ya kwanza.
Alifa ya kwanza hiyo. Haya, tunakwenda ili siti ya pili. Bei gani?
Milioni 70.
Tunaendelea shehe, wewe tulie hivyo hivyo. Maana unajua si watu wanafanya. Hii ni bei gani?
70.
Kutoka nani? Masha Ali.
Masha Ali.
Anaitwa Masha Ali Ngumbi, watu hawamjui.
Ngumbi.
Ngumbi. Watu hawamjui, ndio jina lake halisi.
Ngumbi. Jamani, miamala mimi naiona Issa Khalifa Tambuu.
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Lakini saa 9:10 umeona hii kadi imekuja katika njia gani?
PDF.
Ukiona kadi imekuja kwa njia PDF, hiyo ni original kutoka kwenye mamlaka, maana imetoka kwenye poto yake. Umenielewa eh?
Oh, kweli.
Ambao kimsingi kadi ukiifungua inakupa taarifa shehe, si huyu anaitwa Masha Ali Ngumbi, Masha Ali Ngumbi. Lakini kuna QR code hii, ukiskani unapata taarifa.
Okay. Bana, taarifa za kweli bana.
Kwa hiyo Tanzania tu ni sasa nimeshinda kwa hiyo mimi nimekwambia sishiriki kwenye vitu ambavyo havijanyooka.
Bana,
Mimi nanyooka. Kama una pesa unakuja tunafanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuambia eti oh sasa ndio kwamba ndo Masha aje nataka nikodi gari au sio tukodishi magari.
Unajua nimeshtuka.
So umeona vitu kwa mfano, kwa ushahidi.
Miamala mimi nimeiona.
Kwa ushahidi. Kwa ushahidi, si ndio?
Kwa ushahidi kabisa.
Haya, waoneshe sawa Tanzania.
Bana, Masha, Masha, Masha popote uliko Igwe.
Kwa hiyo vitu jamani viko live bila chenga. Yaani inabidi mdili na Masha katoa wapi hela? Lakini kanilipa hela zangu zote.
Masha Igwe kuanzia sasa hivi.
Bana Masha unawachanganya watu, hawaamini kabisa kama umenunua gari la milioni 150.
Nimejionea kwa macho yangu.
Masha unafanya jifanyaje? Watu mpaka hawaamini. Nchi haiamini Masha. Ai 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 ai. Lakini mimi nampa pongezi, lakini namkaribisha sana Tambuu Motors, tumefurahi kufanya biashara na yeye.
Kweli. Kweli.
Na hakikisha na namhakikishia tumempa gari bora sana, atafurahia.
Sure.
Yaani kwanza anafurahia kila siku, kila saa ananipigia simu. Tambuu, gari yangu kali sana, nipita sehemu na wala nigeukia macho tu. Masha yule, nikamwambia hey, wakomeshe tajiri.
Noma.
Na anakuambia sasa mwakani inshallah kwenye birthday yake anataka upgrade, aende kwenye aje kwenye 300 gari ya milioni 350 kwa sasa hivi.
Aongeze nyingine?
Kwa hiyo kwa mwakani tutajua itakuwa ni gharama gani.
Utakuwa noma pia. Utakuwa naye pia.
Masha naye anakasirika sana. Mpaka nimeogopa. Tambuu, mwakani naondoka sitapataki hapa. Nikaona sota avunje anda kuna keshi.
Hataki.
Masha mimi naogopa. Hiyo sasa itabidi tufanye kimya kimya hii.
Lakini sasa tumalize
Maana itakuwaje ya 150 maneno, ya 300.
Tumalize la mwisho, tumalize la mwisho. Bwana, nilimsikia Doto bwana kana analalamika, anasema bwana msanii umemchukua, yupo kwenye kiwanda cha magodoro kule.
Jamaa Doto msanii sikashindwa kumlipa. Kwa hiyo bado tuna negotiate tuone namna gani aniuzie. Kwa sababu inabidi aniuzie.
Msanii kamshindwa.
Kamshindwa. Kwa kweli kamshindwa. Anamlisha maharage, kwa kamweka kwake, kamweka chumba cha uwani.
Bili.
Yaani kamgoza kama mfanyakazi. Kwa hiyo tuna negotiate, mimi nimlipe hela zake, nimchukue Dogo Rema, nianze kumsimamia, atakuwa Tambuu Motors Record.
Acha bana.
Umeelewa sijui hapo?
Ile lebo yako, ile lebo yako sasa ile.
Umenielewa? Kwa hiyo Doto tulia. Kwanza mimi niliwaambia Doto, mtu maisha yake yenyewe anamshinda Doto, msanii atamweza. Yeye mwenyewe maisha yake anamshinda. Msanii mmemsikia analalamika hela kula hana ampi. Msanii juzi kanitumia message, aite mzee hali yangu mbaya, nikamtumia laki. Doto, msanii.
Bana kaenda kule analalamika, anasema bwana ningewekewa. Doto alisema kwamba aliweka pesa, lakini akasema siwekewa pesa.
Hata msanii Doto anaweza kuweka hela kwa msanii. Yeye mwenyewe anataka kuwekewa hela, ana hela kwanza. Mbaili kama nini? Ana hela bwana Doto. Ana maneno. Yaani Doto kwa maneno hapa. Mtu so nyau, sasa nyau ndo wewe. Unaona utoi hela hata kwa watoto bwana.
Kwani
Sasa mwenyewe Doto anajua kusoma. Sasa huo mkataba ndo uandike nini? Sasa Doto anajua hata maana mkataba. Yeye anataka aone hela.
Kwa nasikia alikuwa analalamika bwana, kuna baadhi kwa watu wanakuwa wanampiga kwenye mikataba kule ya show.
Doto bwana. Amna Doto, amna chochote, ajui chochote, amna.
Milioni 20 anapewa milioni 2.
Amna. Bado alikuwa afikia hatua ya kupata show za milioni 20, lazima tuseme ukweli. Lakini anahitaji support ya Watanzania, wamsupport. Na bahati nzuri nani Dogo Rema amekuwa na nyota unajua.
Kweli kweli.
Unaona tukapiga interview yake imekwenda.
Moja tu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nyota likubwa. Kwa hiyo na sisi tutahakikisha tutatumia nyota yake aizidi kwenda mbele zaidi tuweze kumfanikisha afike awe mkubwa.
Lakini wanasema bwana kwenye kiwanda sasa kule inabidi umtoe. Wanasema anachakaa msanii kule.
Akone kiwanda. Anasema kwenye kiwanda sinategemea kama tumempa kitengo kizuri je. Yeah.
Lakini anaendelea vizuri lakini msanii.
Yuko vizuri, mzima wa afya na maisha yanaendelea.
Kabisa kabisa.
Yeah.
La mwisho Issa, kwa sababu sijazungumza naye kwa sababu pia wewe ni mdau wa sanaa pia. Nisema nikutana naye nitakuuliza hili. Kumekuwa na story ambazo zinazungumza kwamba watu wanalalamika bwana kuona wasanii ambao wanatoka Wasafi wakitoka Alikiba anafanya nao kazi. Watu wanazungumza bwana hii sasa mfalme bwana kama anafeli ama mfalme ndo mkubwa sana. Yaani kumekuwa na hizo mambo hizo.
Sasa ukiona hivyo, kwanza ukiona hivyo ni ukomavu wa lebo ya WCB.
Inamaanisha nini?
Yaani kama mimi ndo ningekuwa labda kiongozi wa WCB ningetoka kifua mbele. Nasema ya Is big kwa sababu ukiona umefanya kitu watu wanakigombania baada ya kutoka kwako, maana kimependwa sana, kwamba wanaona ni wasanii wakubwa.
Eti.
Kwa hiyo walipotoka ni wapi? WCB wametengenezwa wapi? Kwa hiyo ni ukomavu mkubwa sana wa Wasafi.
Wasafi.
Kwa hiyo yaani hapo ndo utashangaa sasa mtu anakuambia WCB hamna kitu, hamna kitu, wakati watoto wake ndio wanawagombania. Kwa hiyo unaona ni namna gani ukuaji wa kimuziki umefikia katika kiwango kile cha juu kikubwa kabisa.
Kikubwa.
Kwa hiyo WCB inatoa vitu vikubwa. Ndio maana unaona hata wengine wakitoka ndo wanagombania hapo kidogo ya, lakini wanafanya vizuri sana na mimi napenda, nafurahi watengeneze mangoma mazuri kwa sababu kila mtu anakuwa na mashabiki zake.
Penye value. Wakimbilia. Kwa so far ule ubishi ambao anazungumza bana ndo tafasiri yake ndo hii. Maana wanasema Diamond mbona tuoni na wasanii wa Kings?
Tafasiri yake ndo hiyo. Wewe mwenyewe sio wewe ushaona.
Eh.
Sasa tena hapo unataka nini?
Eh.
Wewe unaona kabisa maji na mchuzi ushajitenga.
Eh. Eh.
Wewe unataka nini tena?
Eh.
Au nyuma kamera unasemaje huko?
Eh.
Na changia mada wala mwandishi wa habari uruhusiwi. Kwa hiyo iko hivyo. Wewe unaona kabisa hichi kishajitenga bwana.
Eh. Eh. Eh.
Unaona kabisa pande hii ndio inaegemea hivi, umeona huku ndo dili. Ndio hivyo. Kwa hiyo nadhani lakini mwisho wa siku mimi nawapenda na mimi ni mtu ambaye naunga mkono wasanii, napenda wamefanya nyimbo nzuri.
Eh. Eh. Wasanii. Sure.
Basi sijapata bahati mbaya, sijapata muda wa kuisikiliza. Lakini nadhani ni nyimbo nzuri na manamba nimeona kule na wapambane, ndivyo tunavyotaka muziki.
So far wanaosema kwamba Alikiba na Harmonize hakutakiwa watoe nyimbo ya kiwango kile, ni wivu ama ni kweli nyimbo haiko standard ile?
Sasa nimesema huwezi kuzuia watu kusema. Yaani lazima uelewe duniani. Hata Nasibu anatoa kama ngoma watu wanaponda, lakini mwisho wa siku Nasibu ameshavuka hiyo level. Atakachokifanya chochote kinakuwa kizuri.
Kweli.
Kwa hiyo huwezi kuwakataza watu wasizungumze. Kwa hiyo wao wamefanya kwa kiwango chao, mashabiki wao wamependa. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Niliona pia juzi, kwa sababu Issa amekuwa ni mtu mzuri sana kwenye kutoa mawaidha pia. Niliona juzi alikuwa ni Sheikh Kishki yule aliwafungisha ndoa vijana zaidi ya 100 wale. Watu wakana
130 nimeona.
kule watu wengi sana vijana wale. Wakasema mwingine anasema sasa kama kuoa tu hawawezi, wanasaidiwa, itakuwaje kwenye kulea wake sasa?
Sasa
Ile ulivyoiona ile kwa kweli kuna ina picha ipi sasa?
no, kwanza kuoa ni kitu ambacho ni muhimu kwa binadamu ambaye ameshatimiza umri wa kuolewa. Na katika vitu ambavyo binadamu anatakiwa afanyiwe haraka, ikiwemo kuoa na kuolewa.
Kweli.
Kuna kifo, kuzikwa haraka, lakini pia kuoa na kuolewa anatakiwa mtu afanyiwe haraka sana. Kwa hiyo haya mambo ya kula nini ni riziki za Allah, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu anakuwa amemkadiria riziki yake.
Yeah, sure.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo huwezi kusema tu kwa nini anaoa atatoa hela ya kula? Hapana, riziki Mwenyezi Mungu ndo anakuwa ameikadiria. Kwa Kishki mimi nampongeza na nampa hongera sana kwa sababu amezuia watu wasizini.
Yeah.
Kwa mtu mwenye kukataza mabaya kwa kutumia hata pesa yake au kwa maneno, Mwenyezi Mungu anampenda sana. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ndoa zao ziwe katika masikilizano, wapendane, wakurumiane, lakini Mwenyezi Mungu awajalie sasa kupitia ndoa hizo waongezewe kupata vipato ili waweze kukizi sasa yale mahitaji yao ya kifamilia, kulea watoto, kufanya nini. Umenielewa? Yeah.
Wazingatie vitu gani hasa ili ndoa zao ziweze kudumu sasa?
Sasa ndoa ina mambo mengi, lakini cha kwanza ni uvumilivu, kwa sababu hamwezi muda wote mkawa sawa. Wanasema kama ni vikombe tu kwenye kabati vinagongana, kwa sembuse yenyewe, kwa kuna siku kutakuwa kuna njia ambayo haiko sawa, kwa inatakiwa mvumiliane, mjitahidi kulinganiana katika dini, lakini kikubwa kuishi kwa kufuata misingi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani bora alivyotuelekeza kuishi katika ndoa, na mwisho wa siku basi ndoa itakuwa furaha na mtaishi kwa kupendana, mtasikilizana na mtatengeneza familia nzuri sana.
Yeah, sure. Kweli. Sure. La mwisho kwa watu wa Issa Tambuu wanafikaje na lipi la kuambia kwa mwaka huu?
Si bwana, tunapatikana za Kinondoni. Bahati nzuri kwenye map tupo, tukiandika Tambuu Motors na kuleta paka hapa.
Ya kweli, kweli.
Lakini tunapatikana Kinondoni studio. Lakini la mwisho tunawashukuru, wamekuwa wametusupport na tuunga mkono.
Kweli.
Mimi kila siku nasemaga hata asante na wesema naona kama vile haitoshi.
Haitoshi.
Yaani, lakini tunafurahi wamekuwa wametusupport na tuunga mkono. Wakaribie sana. Lakini pia mwaka huu tumeingia kwenye tunzo za Business Award. Tupo kwenye category ya magari, best dealer.
Oh.
Kwa hiyo kama wanataka kutuunga mkono pale wanaweza wakaingia kwenye bio yao wale watu wa Business Awards, alafu wakatuenda kutupigia kura kwa vote kule.
Okay. Business Award. Pia kura. Okay.
Mwisho wa siku wakaleta ushindi nyumbani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunafurahi sana kuwa pamoja na sisi.
Kabisa kabisa.